Ni vizuri tujue sifa za mchumba. Kristu. Ebyaba mbwene omuchumba n'umugore? Nga tio. Mchumba sio mugore eti. Kwa hiyo hizi sifa zinafaa, sio? Kwamba kabla hujasema kwamba huyu nimwambie kwamba bwana wewe akili yangu imeoza kabisa, kwanza uangalie mambo kadhaa kadhaa. Sasa sijui mchumba unampataje huku, msiniulize swali hilo, utajua mwenyewe. Tuangalie sifa za mchumba. Sifa ya kwanza, awe na afya nzuri. Kristo. Mchumba awe na afya nzuri. Yaani wewe unapoenda kuchagua kwamba wewe unapotaka kula chura, ule chura aliye no. When you want to eat a frog, you choose the juicy one. Sijui nimeelewa? Yaani unapotaka kula chura sijui niwekeje? Ukitaka kumula chura, ule chura aliye nona. Kwa hivi afya njema ni jambo muhimu la kuangalia kabla hujafanya hatua inayofuata. Operereze perereze ejekeji omusigazi ogu tibene mupunguani batekereire utimamu. Tulikuwa tunazungumza utimamu wa akili, Kuna mengine ya utimamu wa akili ni ya kurithi na kadhalika. Kwa hiyo afya njema ni jambo muhimu, na afya njema haionekani tu kwamba mtu amevimba yuko ameshiba. Hapana. Afya njema tunachotaka kuzungumzia hapa ni haya masuala haya ambayo una hakika kesho na kesho kutwa yatakuvuruga katika familia. Haya magonjwa ya kurithi yapo? Na kama yapo, Kristu, lengo la kufanya hivi sio kusema kwamba huyu mwenye matatizo kama haya pengine asioe au asiolewe. Hapana. Tunataka kuambia haya, tuko kwenye maandalizi. Kama jambo unalijua, kwa hiyo baadaye alikupi shida kwamba huyu ana matatizo haya, tunajua tangu mwanzo, lakini wewe pamoja na matatizo yako, mimi na wewe tu. Hili ndio tunalohitaji wewe uelewe na ulipate katika akili yako. Afya nzuri. Matatizo yanayoambatana na afya unayafahamu? Kama unayafahamu, umejiandaa vipi kuyakabili mnapokuwa katika familia mtakayoijenga? Jambo la pili, huyu mchumba wako anapenda usafi. Kristu, huyu mchumba wako ni msafi? Huyu mvulana, Kristu, huyu mvulana anapotembea barabarani, siku hizi mnavaa sijui karia nini sijui, osanga umusigazi ajwere suruale eri aha nsoko, kyonka akabokisa kajwaire akabokisa kajwaire. Kristu. Sasa wasichana hatujui kwa saa tuwaoni. Sasa nyewe mivulana ambao tunaonana huko, shauri yenu, uwe msafi basi. Huyo mchumba ni msafi? Huyo mchumba anajali mazingira yako? Wakati fulani niliwapa mchapo siku moja nikasema omusigazi noyiga omwisiki bato ari omwisiki kyonka ko kureba irembo ryona ryombire enkuruku, omuhogo gw'omuchumba gwakafa. Yani ko kureba irembo ry'omwisiki akura akutura ryombire enkuruku. Yani usafi na kupenda kujipenda mwenyewe na kadhalika. Mchumba, wewe mchumba utakayemchagua hawe na sifa za usafi na kujitambua. Jambo la tatu, tunazungumza juu ya uwezo wa kuzaa. Madhumuni makubwa katika ndoa ni kuzaa watoto. Tupimeje uwezo huo? Wachumba wote wawili waende kupima hospitalini.
Pia waweze kuona uzazi wa jamaa wa mchumba kama watoto uzaliwa na afya au sivyo. Uwezo wa kuzaa ni pamoja na kulinganisha na ile afya njema tuliyokuwa tumeizungumza tangu mwanzo. Lakini pia tunapenda kuweka tahadhari hapa kwamba katika imani yetu najua uzao ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna matatizo usilalamike sana. Ni zawadi. Iwe zawadi ukajitonga. Utajitonga. Kwa hiyo lakini angalau hilo hicho kigezo kipo. Kaka zake na huyu kijana huyu au dada zake na huyu kadada wana uwezo wa kuzaa. Vinginevyo kora ajayo korekara omwaka guma babwifi babanze nduru ogweja kutujuriza omusarani. Kwa hiyo angalie hilo. Tiko banyakutura. Lakini pia mkumbuke uwezo wa kuzaa sio kwa upande wa mama tu, hata wakina ba na wewe inawezekana n'umurwaire. Mbweni byawe nene nenkonyage. Obwe mbibo zakagira manezi. Kristu. Kona basigazi mcherebe omwaurira. Muryege. Nimwe ba mama mtekege. Ebisigazi bikurede afya bizare. Tuangalie jambo la nne. Jambo la nne tunaloangalia katika kumchagua mchumba ni dini. Nini? Dini. Tukijali dini, lazima tujali dini ya mchumba pia. Madhehebu mengine yana tofauti zinazoweza kuleta shida katika ndoa na malezi ya watoto. Maandiko matakatifu yanasema familia inayosali pamoja hukaa. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu wanapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Injili ya kadiri ya Mathayo sura ya 18 haya 19 hadi 20. Kwa hivyo jambo la dini pia tuliangalie. Inawezekana amependana kweli kabisa kabisa. Sasa mchague mo hizi miseto. Kwa bahati nzuri sana Baba Askofu katika waraka wake, barua ya kichungaji, amezuia ndoa za mseto, na sisi tunaendelea kuwashauri mchague lililo miseto ile haina afya baadaye. Kwa tuangalie na dini. Ogwakwenda kuntwara tuliye dini emo. Hisi kitu atariye dini emo ni mwenda mbwe tukore chi mchague mo. Sio kwamba mimi sasa tutaendana, mimi nabaki kwangu naona baki. Kuna madhara baadaye katika malezi ya watoto. Kwa hiyo lazima tuelewe hilo. Uchague moja. Unabaki kule au unabaki kwingine. Hapo tutapunguza matatizo ya baadaye. Mwe nikambuzi swali iwe omusije ori munywaji tipo choka mama ni Bwana Yesu asifiwe. Sio hawa, sio wale wengine. Halafu raju mukeshe wiki ibiri kujiua na kujibaraguza sijui malipizi. Iwe musaije umuntu kwera umukazi wawe ari okumbi
Umukesha mbili.
wiki ngapi? Nagaruka inu usalama. Kristo atarudi na usalama huyu? Nina wasiwasi. Angalia dini na uchague sawa sawa, aidha huku au kule. Twende jambo la tano Bidii ya kazi. Kazi ni ya kila siku. Wahenga wetu wamesema mzembe mpanda hovyo uvuna ovyo. Lazima mchumba awe na bidii ya kazi ili aweze kutunza vyema familia. Una kazi gani inayokupatia mahitaji ya kila siku? Ekindi jambazi. Nikimuhuni barabarani humo ni chisinzi nchi enjai. Sasa huyu atakuletea matatizo, hawezi kujengea familia. Bidii ya kazi, angalia kwamba huyu mtu anaweza kuchapa kazi. Kigezo cha nne, cha tano, cha sita, huyu mchumba wako anatumia fedha kwa utaratibu. Kristo. Esente na ni manyaho bakira mama we sente awo noke inami. Lakini sawa ukaba noende sente tukatokumanya rugankahi. Kwa hiyo usitangulize kuona sente hizo. Yaani kwamba huyu kijana ni mtumiaji, anapiga vyombo, huyu ananifaa. Ukienda katika staili hiyo, ndugu yangu, utafika mbali. Kwa hivyo mchumba wako awe na uwezo wa kutumia fedha kwa utaratibu. Kristo. Na sio msichana tu na wala sio mvulana tu, pande zote mbili. Kama mtu anayo bidii ya kazi lakini hutumia mapato yake ovyo katika pombe na vilevi, na hata kama hatumii vilevi lakini ni mtumiaji ovyo wa pesa, Mbesi ni kazi msinda abakazi banyamarwa. Kristo omukazi winire one iwe ekindi hatari. Kwa hiyo hata kama hatumii vileo lakini mtumiaji mbaya wa rasilimali pesa, huyo sio mzuri, sio mchumba mzuri. Hakuna faida yoyote katika kujenga mahusiano na mtu wa namna hii. Fedha nyingi hupotea, fedha nyingi zitakuwa zinapotea na chache zitabaki kwa maendeleo. Tunazungumza elimu. Sasa basi, kigezo cha elimu ndio tunazungumza, tofauti siwe kubwa sana, lakini pia hata kama tofauti zipo, elimu ile iambatane na fadhila za unyenyekevu na upo. Kwa sababu mnaweza kuwa nyote ni maprofesa, lakini ndani ya familia ni kelele kila siku. Kwa hiyo hiyo ndoa haiwezi kusimama. Ni lazima uone kigezo cha elimu kiambatanishwe na sifa nyingine za unyenyekevu na upole. Maandiko matakatifu yametufundisha mnyenyekeane katika kicho cha Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi waume wapendeni wake zenu kama naye Kristo anavyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Tunasoma haya katika waraka kwa Waefeso sura ya 5 21 hadi 25. Namba 9, uaminifu. Mchumba anatakiwa kuwa mkweli kwa mwenzake daima ili kuweza kuimarisha mahusiano hayo. Mchumba anayehusiana na wengine katika upuuzi, twaura madamu ya gamba ATM, kwamba huyu mchumba yeye ni kadi inayoingia kila ATM na huyu mwingine ni ATM inayoingizwa kila kadi. Huyu hatufai, huyu hakufai. Kwa hiyo uwe mkweli kwa mwenzako. Inapotokea umegundua matatizo namna ile, katisha mahusiano mara moja, anza maisha mengine. Namba 10, heshima kwa watu. Mchumba mwenye heshima kwa watu hatamheshimu mwenzake na ndugu zake pia, bila shaka. Mtu mwenye heshima kwa watu huheshimiwa na watu, nyumba ya ndoa itaheshimiwa na watu pia. Mkorofi na mjeuri, huyo atakuwa ni masikitiko katika familia. Kwani lazima tuwe na heshima wenyewe, heshima binafsi na heshima kwa watu.
Wengine. Kigezo cha mwisho, umri. Umri wa kuingia katika mahusiano ya uchumba, walau mtu mzima. Utakabolia utakana kari muri form 1 haka ni kamuchumba kangu. Hapana. Miaka 18 imefika, tutakupeleka kule kwenye haki ya elimu, tutakufunga miaka 30. Miaka 18 imetimia. Na umri wa wachumba pia unatakiwa usizidiane sana. Labda kama kuna mazingira fulani maalum, unique circumstances, ambayo inaweza kapelekea hali ikawa vi mbeba zote ile picha eti ni mchumba ogumu zaidi miaka 60, akake sikini miaka 22. Kweli hii ndoa uchumba huu utakuwa sawa huu? Hivi mungambire eti inyi mama miaka 62, miaka 60 pendulum inazunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tachukatora yimanya. Pendulum ya mwaka 62 na huyu wa 20. Mungu atusaidie. Vinginevyo kuna shida maalum imejitokeza. Kwa hiyo umri wa chumba usizidiane. Yaani ogu mwana ni ogunise. Nani senkuru eti? Sasa hiyo lakini sasa mnaona mambo hayo. Mugakemee. Nubara ine sente utofene sente zawe noja kundetera na kumwanje. Mwagahurira. Hiyo sio baraka. Kwa hiyo umri tuangalie na kwa tuzingatie zaidi kwamba hawa wachumba wakifanya mambo haya mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo umri wa kuingia katika mahusiano ya uchumba ni miaka 18 na kuendelea. Na umri wa chumba unatakiwa usizidiane sana. Vinginevyo kuna mazingira maalum. Ikumbukwe kuwa kunatakiwa ushirikiano katika pande zote mbili katika kutimiza majukumu ya kifamilia. Mbona ni miaka 72, iwe ni miaka 22 yakakuzaza. Baadaye biro bisa tukaye gangaramira kazi haka. Hivi kwa mfano karia shukureri yakazimia. Kristo. Karia shukureri yakazimia nojirota. Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee. Tazama umri. Niwe nyina nagise kazi otakaze hako utakandetera. Oyange. Ili ndoa ya mtoto wako iweze kuwa na amani. Tumsifu Yesu Kristo.